Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza salama msimu. Was very very tough, msimu mgumu uliokuwa na mbwinde mbwinde nyingi, lakini hatimaye tumeshinda vikombe vyote ambavyo tulivipigania, Ngao ya Jamii, Azam Federation na NBC Premier League, kwa maana ligi kuu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na tunakwenda kujipanga kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi kwenye msimu ujao, tukianza kwanza na uchaguzi mkuu ambao utafanyika tarehe 9 Jumamosi ijayo. Nadhani kesho kamati ya uchaguzi itatangaza unofficial kwenu na kwa wanayanga na Watanzania. Baada ya hapo, wiki inayofuata, kwa maana weekend inayofuata, tutakwenda pre-season, tutawatajia nchi gani soon. Tutarudi hapa mwanzoni mwa August kwa ajili ya tamasha la wiki ya mwananchi na baadaye kucheza mechi ya Ngao ya Jamii na baadaye kuanza kwa ligi kuu, tukisubiri kucheza Champions League mwezi wa 9. Tunaloahidi wanayanga, tunaloahidi wananchi, tumekamilisha transformation. Tunakwenda sasa kucement transformation kwa maana ya kuanza kuchagua viongozi, alafu tutaruhusu sasa uwekezaji uanze. Na waahidi mambo mazuri yanakuja. Kama tuliweza kwa msimu huu ambapo bado tulikuwa na timu mpya, wachezaji wapya wengi, mwalimu bado alikuwa hajakaa sawa sawa na wachezaji wake, tulikuwa na changamoto nyingi na tumeweza kushinda vikombe vyote. Kuna mambo makubwa zaidi yanakuja zaidi ya haya. Yanakuja mengi makubwa zaidi ya haya. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie. Tumemaliza msimu, tumepata majeraha, majeruhi, kwa maana wengine hawajamaliza kucheza, maskini kina Sonye, lakini tutakwenda hatua kwa hatua kuimarisha timu yetu na hatimaye kufikia malengo ya wananchi. Kikubwa ni dua, kikubwa ni sala, lakini pia leo tutaanza saa 6:01 kuanzia leo, kesho, kesho kutwa. Kwa kifupi, labda surprise ni kwamba niliwaambia tutasajili only 4 players international au wasiozidi watano. Sasa tumesajili wachezaji watano tu wa kimataifa na tutaanza kuwatambulisha leo kila saa 6:01 usiku. Leo Jumapili ambayo kuamkia Jumatatu, Jumatatu kuamkia Jumanne, Jumanne kuamkia Jumatano, Jumatano kuamkia Alhamisi, Alhamisi kuamkia Ijumaa. Tutatambulisha kila siku sasa wachezaji wetu watano, tutasajili wachezaji watano tu foreigner players, hatutasajili mchezaji yote local. Watano na tutaanza kuwatambulisha leo saa 6:01 kupitia page za Young Africans.
Haji, yapo mambo mengi yanaendelea katika mitandao ya kijamii yakikuhusisha wewe na tukio la jana katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Licha ya kutolea ufafanuzi, lakini bado yako mambo mengi yanaendelea kuzungumzwa. Wewe kama mwenye ambaye unazungumzwa sasa, nini unawaambia Watanzania na ni kitu gani unaweza kutuambia kiliweza kutokea pale?
Mimi ningeomba tu, nilishasema, kunajua mimi na desturi ya kusema mara moja alafu naacha. Nishasema mara moja basi, siwezi tena kutoa ufafanuzi. Hata nikisema tena kuna watu automatic watakataa. Lakini kwa sababu watakataa, mimi naomba tu jambo moja. Niko radhi kujiuzuru kama kuna mtu ataleta clip walau ya sekunde 5 inaonyesha mimi natukana. Tena tusi la kawaida tu, hata la mshenzi. Sio tusi kubwa, sio ya nguoni kama waliosema, hata la kawaida ya sekunde hata 2 akileta najiuzuru leo. Kwa nini?